Mwanengo huyu anacheza nafasi ya ushambuliaji ambayo katika mchezo huu dhidi ya KVZ yeye alicheza kama namba 9. Anaenda kumpa challenge kubwa sana Prince Mpumelelo Dube. Asipoangalia na akiwa na makosa mengi, Mwanengo akiwa anarekebisha makosa yake, inawezekana nafasi ya Dube ikawa ni changamoto.
Zidi kushika kasi. Tumeona leo mchezo wa Giant mmoja baada ya mwenzake pia kucheza Simba Sports Club, hatimaye Dar es Salaam Young Africa. Lugano Israel, tuzungumzie Yanga wamefanya sajili na leo wamewachezesha baadhi pia wachezaji ambao wamecheza, wamesajiliwa I mean.
Yes, nimeshuhudia mchezo Yanga wakicheza dhidi ya KVZ na nimeona ni mchezo ambao of course KVZ ukiangalia uwezo wake, ukubwa wa Yanga na KVZ, huwezi kutarajia kwamba KVZ wangeweza kushinda ule mchezo. Kikubwa ambacho nilikuwa nakiangalia katika ule mchezo ni maingizo mapya ya wachezaji, licha kwamba Yanga wameshinda magoli 3-0, lakini nilikuwa najaribu kuangalia wachezaji wapya walioingia Yanga, wachezaji wa zamani ufiti wao, lakini pia hata wachezaji wale wa KVZ ni talenti. Nani ambaye anaweza kutuonyesha kitu kipya tukaanza kumzungumza? Nikaona viwango vya kawaida, lakini kwa upande wa Yanga, nimeona sajili zao. Nimemwona Emmanuel Mwanengo, ni mchezaji ambaye anakuja kuleta kitu kipya ndani ya klabu ya Yanga. Najaribu kumfikiria Mzize kwenye nafasi ambayo anacheza kipindi hiko yuko kwenye majeruhi. Mzize ni mchezaji mzuri, lakini ataenda kupata challenge kubwa sana kutoka kwa Emmanuel Mwanengo. Lakini pia Mwanengo huyu anacheza nafasi ya ushambuliaji ambayo katika mchezo huu dhidi ya KVZ yeye alicheza kama namba 9. Anaenda kumpa challenge kubwa sana Prince Mpumelelo Dube. Asipoangalia na akiwa na makosa mengi, Mwanengo akiwa anarekebisha makosa yake, inawezekana nafasi ya Dube ikawa ni changamoto. Na uzuri wake ni kwamba anatumika katika nafasi ya katikati, lakini pia pembeni. Kwa hiyo pamoja na kufunga goli inawezekana amemrudisha kwenye momentum nzuri. Mchezo wa kwanza unasababisha goli. Actually tusiseme kwamba amefunga, ila kasababisha goli. Manake wale goli la KVZ wamejifunga. Lakini nani kasababisha? Yeye kasababisha ile goli kupatikana. Tukirudi kwa upande wa Damaro, Mohamed Damaro. Huyu ni mchezaji ambaye nimemshuhudia pia. Licha ya kwamba ni mgeni ndani ya Yanga, lakini unaweza kufikiri labda yupo muda mrefu hivi. Kama yupo muda mrefu mchezaji, ana utulivu, ana tani nzuri, ana maamuzi mazuri. Ila simuoni moja kwa moja kama anaweza kaichukua nafasi ya first 11, kwa sababu ninaamini Duke Abuya kashaji simenti pale. Ana muunganiko mzuri na wachezaji wengi wa Yanga. Kitu ambacho nakitazama kwa upande wa vita hiyo itakuwa ni ile tabia ya mwalimu anayoitaka kwa mchezaji. Mwalimu kama anapenda wachezaji ambao ni box to box, box to box midfielder, Duke atakuwa kipaumbele kwa sababu tayari kashaonyesha uwezo wake na amekuwepo na muunganiko mzuri. Lakini ukija kwa Damaro, kwa sababu yeye ni mlinzi ambaye ni holding midfielder, yani mtu ambaye yeye anakaa kuwalinda tu mabeki. Kama mwalimu atakuwa anapenda falsafa hiyo, basi itaenda kumsaidia Damaro kuwa sehemu ya chaguo ya mwalimu. Hiyo ndio nafasi pekee ya Damaro akaipata. Lakini pia nimemwona Malf Shakei kwenye huo mchezo nimemwona. Ni mchezaji wa kumsubiria tu. Kila mmoja anafahamu uwezo wake na vitu kama hivyo. Lakini yuko kwenye timu mpya, huenda akawa na mabadiliko ya kiuchezaji, psychologically pia inaweza kumsaidia kubadilika akawa bora au akawa yuko down na vitu kama hivyo. Ni mtu wa kumsubiri. Nimeona watu au wawili, lakini mwingine ambaye nimemuona Ninju ambaye alienda kucheza kama center back kama sikosei. Akaingia akacheza kama center back. Ni mchezaji ambaye katika utulivu, hujapata michezo mingi, unapewa nafasi ya kucheza kwenye ardhi ambayo umeizoea Zanzibar. Ina maana mwalimu huenda kuna kitu anataka kukiweka akijua kwamba kuna michezo mingi, huenda akaanza kutumika baadhi ya michezo huko baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona kwamba udogo unawezekana akawa na msimu mzuri. Mwalimu mpya anapotokea, unajua kuna wachezaji ambao wanaingia wanapita kwenye bahati ya huyo mchezaji, ya huyo kocha. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna baadhi ya wachezaji ambao ulikuwa unaona kwenye first 11 wakakosekana baada ya kuwepo kwa Pedro Goncalves. Kwa hiyo kuna wengine ambao utaona wana rise. Sasa usikute Ninju naye akawa miongoni mwa wachezaji ambao pia wakapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha mwalimu ambacho kinawezekana kikamsaidia kukua zaidi. Lakini Ni mchezo wa kwanza na tumeona pia kuna mchezo mwingine ambao Simba walicheza dhidi ya Miembe Makumbi, Miembe Makumbi.
Makumbi.
Simba wao waliingiza wachezaji wengi wageni, hata kama ni wageni, ni wachezaji ambao sio wageni, basi ni wale ambao hawalikuwa hawapati nafasi. Kuanzia golikipa Abel, sio golikipa ambaye huwa anapata nafasi mara kwa mara, akatumika. Beki wa kulia alikuwa Duchu, of course, alikuwa ni Duchu ambaye pia apate nafasi mara kwa mara. Beki wa kushoto Mligo ndiye ambaye anapata nafasi mara kwa mara. Ukiingia kwenye nafasi ya ulinzi Deruk tumeshamuona alikuwepo, alitoka kwenye majeruhi kwa kama anataka kumrudisha kwenye timu taratibu. Beki wakati mwingine kwa maana ya nani beki nani Mo Kamo.
Wa.
Yes, naye ni mchezaji ambaye mara baada amekuwa ni mchezaji ambaye ameingia baada ya timu kama Razak, mabeki kama Razak na mabeki wengine ambao wanaaminika kukosekana kuwepo kwenye timu. Kwa hiyo Simba ni kama waliwaingiza wachezaji ambao sio wanaotumika. Ukiangalia kama kina Chasambi sio wanaoaminika sana, ila wapo ndani ya Simba. Kuna dogo mmoja anaitwa nani yule dogo? Semfuko pia alikuwepo, hatumiki naye alicheza. Kuna dogo mmoja kutoka Bashiru, kuna dogo mmoja anaitwa Bashiru ambaye ametoka Simba B naye aliingia kwenye ule mchezo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao waliingia pia kina Awesu Awesu kwenye ule mchezo ambao watumiki, kina nania, kina Kibu wako nje, kina nani, kina Mpanzu wako nje. Kwa hiyo ule mchezo wa Simba ukiuangalia ni kama mwalimu kwa sababu yeye ni mgeni anataka kuwajaribu wachezaji. Mimi nauita ni mchezo wa lawama. Kuna wachezaji ambao kutokana na mwalimu atakavyokuwa ameona ataona huyu mchezaji naweza nikaenda naye ana kitu. Kuna mchezaji mwingine atasema huyu hana kitu, nampotezea kabisa, kwa sababu first 11 haikuwepo. Je, unatuambia nini unaweza kusaidia kuingia kwenye first 11?
Vipi kuhusu Mutale?
Mutale aliingia akitoka bench.
Unamuonaje?
Namuona ni mtu ambaye alivyoingia alisaidia sana kufanya pressing. Mutale sasa hivi kichwa chake kiko vizuri na angalau bora anaonyesha tofauti na kipindi kile ambacho alikuwa ameanza vibaya. Huyu unayemzungumzia Bashiru, huyu dogo Bashiru, miaka ya mbeleni tuna mchezaji mwingine mzuri zaidi. Endapo kama Simba atakuwa na wametengeneza falsafa nyingine ya kuwapandisha wachezaji, anaweza akatusaidia baadaye huko kwa mbele. Lakini kuna mwamba mmoja ni mechi yake ya kwanza, na kwa sababu mechi ya kwanza Simba yenyewe ni timu ambayo mchezaji akiingia lazima kwanza mtu moyo wako uwe juu, yani mapigo na wachezaji na mashabiki nje ambao wanakupressurize na vitu kama hivyo. Kuna mtu anaitwa Baraka Mwangosi. Bwana yule ni mmoja kati ya washambuliaji wenye miili mizuri sana na anaweza kuwa surprise watu kwa hapo baadaye. Baraka Mwangosi, kama watu watakuwa wanakumbuka, alishawahi kupita Mbeya Kwanza. Kipindi hicho alishawahi kupita Mbeya Kwanza, lakini sasa hivi anaonekana na ukomavu. Simba wameenda kumjaribu kwenye ule mchezo. Mimi kwa upande wangu ukiniambia Simba kuhusiana na Baraka Mwangosi, inawezekana watu wasimwamini kwa sababu pia ni mzawa, lakini wengi sana ambao wanakuja kutoka nje, wengi wanakuja na mionekano hiyo hiyo, hawezi ku click dakika moja hivyo, siku moja akaenda kwa wazuri. Mimi ningependa Simba wamchukue Baraka Mwangosi. Of course hawezi kuwa regular starter, lakini wamwandae kuwa mchezaji mzuri hapo baadaye. Mimi namuona ndani yake kuna mtu kama Boko ndani ya Baraka Mwangosi. Boko anaweza akapatikana mikimbio, uwezo wa kuthubutu, utulivu, anaweza akapatikana hapo baadaye. Ingawaje ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza, inawezekana baadaye akaonyesha vitu vingine zaidi. Kwa hiyo niliona ule mchezo na kocha wa Simba ana kitu cha kuweza kukifanya zaidi, kwa maana ya wale wachezaji ambao hawakuwepo kama Mpanzu, naona baada ya mechi ndo akaja kuonekana. Sasa kuwarudisha kwenye ufiti na mechi zao ziko karibu hapo mbele, itabidi pia aangalie jinsi ya kuwarudisha haraka sana kwenye mchezo, kwa sababu mchezo wa mwanzo pia amewatumia wachezaji ambao sio wale wanatumia kwenye mashindano ya kimataifa. Mashindano ya Mapinduzi itabidi yatumike kwa ajili ya mashindano pia ya kimataifa, kuandaa wachezaji kuwa tayari. Kwa hiyo Simba nimeiona, Yanga nimeona, na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa nimewaona, ingawaje sijaona wale wachezaji kama kina Charles Auma. Sijamuona mchezaji kutoka pale Uganda ambaye pia aliongezwa kuwepo kama miongoni mwa wachezaji ambao Simba kwenda kujaribiwa, huenda wakajaribiwa kwenye michezo mingine. Natamani pia kuwaona hao ili tuweze kuona kama Simba Watu ambao wanaingia wako na ujazo wa kiasi gani, wanaweza kusaidia vipi timu.
Bwana, shukrani sana Lugano.
Asante sana.
Tumepata kitu.